Ndugu Innocent Rusumyo. Ninafanya kazi na asasi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Childhood Development Organization ambayo iko wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Sisi kama asasi isiyokuwa ya kiserikali tumepewa dhamana na serikali lakini pia na wadau kusaidiana na serikali ya mkoa wa Morogoro katika kuratibu utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambayo ni programu ya serikali iliyozinduliwa mwaka 2021 na inakwenda kwa miaka mitano mpaka 2025-26. Katika kutekeleza programu hii jumuishi, sisi kama wadau wa maendeleo tunatekeleza programu hii kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yani TECDEN, lakini shirika la kimataifa linaloitwa Children in Crossfire. Katika kusukuma utekelezaji wa programu hii tunatekeleza kupitia mradi wa Mtoto Kwanza. Huu mradi wa Mtoto Kwanza unaangazia au una support mamlaka za mikoa katika kutekeleza programu hii kwa kuratibu shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa ngazi za mikoa. Katika mradi huu wa Mtoto Kwanza ambao unalenga kusukuma utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa, moja ya jambo ambalo ni muhimu sana ambalo unauangazia ni kuweza kuwashirikisha waandishi wa habari kama wadau muhimu katika kuripoti na kuibua agenda na masuala yanayohusu masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya watoto. Hivyo leo tarehe 16 Februari 2024, kama mkoa wa Morogoro tulikuwa tuna mafunzo ya waandishi wa habari ambayo walikuwa waandishi wa habari 20. Lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuweza kuwapitisha waandishi wa habari kwenye programu jumuishi ya taifa ya malezi, lakini sayansi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ili waweze kuwa na uelewa mpana wa kutoa taarifa na kuibua masuala ambayo yanahusu masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ili waweze kushusha chini kwenye jamii ambazo jamii ndio walaji wa taarifa ambazo waandishi hawa wamekuwa wakiziripoti. Kwa hiyo tunatazamia kwamba baada ya mafunzo haya jamii zetu hasa za mkoa wa Morogoro ambazo zinasikiliza vyombo vya habari mbalimbali wanaweza kupata uelewa juu ya namna gani ambavyo wanatakiwa kuanza kumlea mtoto akiwa bado hajazaliwa, yani kwenye umri wa miaka 0 mpaka atakapofikisha umri wa miaka 8. Na hii ni kwa sababu taarifa za kitafiti zinaonyesha kuwa katika nchi ya Tanzania asilimia 43 ya watoto walioko chini ya miaka 0 mpaka miaka 8 wako kwenye hatari ya kutofikia ukuaji wao timilifu. Hivyo kama serikali imeshachukua hatua za makusudi kabisa, kwanza kwa kuanzisha programu hii ambayo ni jumuishi, ambayo inalenga maeneo makuu matano, yani kwenye swala la lishe, kwenye swala la afya bora, kwenye swala la fursa za ujifunzaji wa awali, lakini kwenye swala la ulinzi na usalama, lakini pia kwenye malezi yenye mwitikio. Hivyo kwa kutekeleza programu hii mpaka mwaka 2025-26 tunatazamia kwamba jamii yetu itakuwa imepata uelewa mkubwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na ukosefu wa lishe, ukosefu wa afya bora na udumavu zitakuwa zimepungua kwa kiwango kikubwa sana.
Sema malezi yenye mwitikio. Jamani, tunazungumza kwa mtu mume na mke. Naomba wanaume mnaonisikiliza sauti hii, naomba mnisikilize mnielewe vizuri, na wanawake pia mnisikilize mnielewe vizuri. Kwa hiyo mimba inapoanza, baba usimwache mke wako, usimtoroke, usimtelekeze, kwa sababu hatutaki kupata watoto waliotelekezwa. Sasa tunasema kwamba mtoto huyu anatakiwa apate malezi ya baba na mama yenye mwitikio.
Sisi kama waandishi wa habari ambao tumeweza kupatiwa haya mafunzo, tunaamini kwamba tutakuwa chachu ya kuweza kufikisha elimu hii kwa jamii ya namna bora ya malezi ya mtoto, kwa sababu ni njia mojawapo ya makuzi kuweza kuelimisha, lakini pia kuweza kujua nini ambacho wanapaswa wao kuweza kufanya na watoto wao kuwa na malezi mazuri na kukua katika afya njema.